Baba, kile kibanda changu baba kimebebwa, kimeenda kutupa maeneo ya Migombani kule. Vitu vyote vimebeba, mafriza yalikuwa mle, kila kitu kimetupwa kule. Nimebaki nahangaika na watoto.
Aliyebeba nani hicho kibanda?
Sijui aliyekibeba, nilienda kuripoti huko polisi. Kama leo hivi nilikuwa na rejesho black baba, nimekopa. Nilikuwa nahangaika kuazima hela kwa watu ili nisiende kuwakosa wenzangu kwenda kunichangia mimi hela.
Mama huyu anasema kibanda chake mlibeba mkaenda kukitupa kule na mtendaji hivi. Mnalifahamu jambo lake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalifahamu, lakini swala hili lilishatoka kwetu, ni swala la kimahakama. Kwa hiyo mpaka kibanda hicho kinaondolewa,
Aliyetoa kibanda ni nani? Aliyeondoa kibanda ni nani?
kibanda hicho amekitoa ni yeye, akiwepo na wenye nyumba, baada ya agizo la kutolewa na mahakama, barua kuja ofisini kwetu, na yeye akakisindikiza kukiweka hilo eneo ambapo sasa hivi anasema hajui kilipo, anafahamu kimsingi
Okay. Kwa hiyo mgogoro alikuwa ni kati yake yeye
yeye na huyo mwenye nyumba, na hilo eneo ni la wale watu.
na mwenye nyumba.
Ndio
Kwa hiyo mgogoro baada ya kwenda mahakamani katolewa amri kwamba kibanda aondoke kile kibanda chake.
amri ndio aondoe kibanda, ndio.
Kwa hiyo changamoto mama tulie basi ili tuweze kulimaliza hili jambo. Twende taratibu ili mimi niweze kukuelewa. Twende basi taratibu, pole sana, najua inaumiza sana.
Ndio baba,
Twende taratibu.
ndio.
Lakini mgogoro ambao ulikuwepo mahakamani kutaka wewe uondoe kibanda pale, au mgogoro uliokuwepo ni upi? Mlikuwa mnabishania nini? Ni wewe kuondoa kile kibanda
Mgogoro, mimi nilishtakiwa kama mvamizi wa eneo wakati nilikuwa nalipa kodi, na kodi ya mwisho nilipeleka slipu iliyokuwa inaonyesha kodi ya mwisho niliyolipa tarehe 1,
Mvamizi wa eneo. Na wewe mwenye eneo umesema yupo hapa yupo.
Ndio, ni wamiliki wa nyumba hiyo hapo barabarani, na watu wa ardhi pia walikuja wa mji wa Tunduma wakapima.
hela yake yote iliingia tarehe 1, lakini nilishtakiwa kama mvamizi wa eneo. Hakimu aliendesha kesi kama mimi ni mvamizi wa lile eneo, na wakati sijaivamia.
Haya, kwa hiyo sasa hivi biashara yako unafanyia wapi mama?
Sina biashara yoyote baba, hivi nahangaika tu. Jioni jana, ni siku mbili hizi nimepika kauji nikauza ili nipate hata rejesho la kupeleka.
Pale ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza vitu mbalimbali vya nyumbani.
Vitu vya nyumbani.
Ndio baba.
Sasa mama, kwa sababu huo mgogoro kama mlishafikishana mahakamani na mahakama kama ilitoa amri, maanake tena hatuwezi tena kurudi pale.
Niombe hiyo.
Kirudi pale itakuwa ni mgogoro ambao hauishi. La msingi ni kuweza tukusaidie upate sehemu ya kufanya biashara yako. Tumeelewana mamangu? Sasa mheshimiwa diwani hapa anasema kuna eneo ambalo limepatikana, sawa eh?
Ndio mkuu.
Haya, mimi nadhani hilo sasa mshirikiane.
Nashukuru.
Tuyasahau hayo mengine yaliyopita.
Nashukuru.
Tumsaidie mama hicho kibanda chake kiwekwe pale.
Nashukuru.
Lakini kwenye hela mimi nakusaidia hapa 200,000 sasa hivi. Sawa mama?
Asante mkuu, asante mkuu.
Naanzia nakupatia hiyo 200,000, utanunua vinywaji vyako, mtaweka pale kwenye kibanda uenze.
Tunashukuru.
Kama kuna mwingine wa kukuchangia atakuchangia hapa. Lakini mimi naanza nakupatia 200,000, sawa? Ili uweze kuendelea na biashara yako. Tumeelewana? Mama Maendeleo yuko wapi? Haya, Mama Maendeleo miongoni mwa mama wa kuwasaidia ni huyu hapa. Mimi namwanzishia mtaji wake wa 200,000 hapa, lakini mtembeleeni hapa, mshaurini namna ya kufanya anufaike na ule mkopo ambao unatolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa eh? Wakamilisha taratibu na wao pia waweze kupata mtaji kutoka kwenye halmashauri. Tumeelewana mama yangu? Haya, asante sana.
Na mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa ninakuahidi kibanda kile naenda kukibeba kesho na gari yangu napeleka sehemu husika.
Sawa, asante sana. Tunashukuru sana.
Mungu akubariki. Tunapata eneo zuri ni halali ambalo halina utata. Mungu akubariki baba.
Haya, kwa hiyo mama, kwanza tunakupa pole kwa changamoto uliyopitia. Tumeelewana eh? Pole sana. Lakini tunakusaidia mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na mwenyekiti, watakupatia eneo la kufanyia biashara, kibanda kitarudishwa pale. Sasa hivi tunakupatia hii hapa, angalia sasa usije wakakuibia hapa mama, sawa eh? Wala usipige magoti mama. Sawa, usipige magoti mama, usipige magoti. Haya, kwa hiyo hiyo hapo utaenda kutafuta vinywaji hapo vya nini vya kuanzia biashara ili uendelee biashara. Lakini mama Maendeleo hapa atakutembelea ili akupatie fursa ya kuweza kupata mkopo. Tumeelewana mama yangu? Haya, pole sana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Haya, ndugu zangu.